Asante, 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 shukrani sana. Asanteni wahitimu wetu.
Ifuatayo ni risala fupi ya wahitimu Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe katika mahafali ya 8 mwaka 2021. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Dr. Bakari Ali Silima. Ndugu mkurugenzi utumishi na uendeshaji Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar. Ndugu mkurugenzi wa vyuo na mafunzo Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar. Ndugu mkurugenzi wa mafunzo na miongozo Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar. Maafisa mbalimbali wa mafunzo ya Amali Zanzibar. Ndugu mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe, ndugu walimu, wafanyakazi na wanafunzi wa Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe, ndugu waandishi wa habari, ndugu walimu waalikwa, ndugu walimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya yote nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kuweza kufika hapa kukutana katika mahafali hii. Aidha, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako wewe na kwa wale wote waliohudhuria kwenye mahafali haya. Tunawashukuru viongozi wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali chini ya injinia mahiri na mchapakazi Dr. Ali Silima kwa kuwa karibu nasi kipindi chote cha mafunzo yetu pamoja na kutusimamia na kutatulia changamoto zetu ili tufikie lengo la kuwa mafundi bora. Pia shukrani zetu hizi ziende kwa uongozi na walimu wa Chuo cha Mafunzo ya Amali Zanzibar, cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe kutokana na bidii na jitihada zao za kutusimamia na kutufundisha kwa umahiri mkubwa. Hongereni sana walimu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani zetu nyingine za dhati ziende kwa taasisi, mashirika, jumuiya, idara za serikali na idara za binafsi kwa kutupokea na kutusimamia katika mafunzo yetu ya vitendo pamoja na kutuongoza katika mafanikio kwa pale tulipokuwa katika kazi za vitendo ama field practice. Kwani wao pia ni miongoni mwa chachu ya mafanikio ya umahiri wetu wa mafunzo hayo. Mfano wa taasisi hizo ni kama vile ZBC, ZECO, Takwimu House, Zantel, Hospitali ya Mnazi Mmoja, ZSSF, ZAWA, PBZ pamoja na Buda. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanza mafunzo yetu mwaka 2020 kwa fani za tehama, umeme wa majumbani na elektroniki. Na kwa upande wa fani za ushoni na useremala walianza mafunzo yao mwaka 2019. Hii ni kutokana na mfumo uliopo wa mafunzo hayo, kwani wapo wanaosoma kwa miaka miwili, yani new system, na wapo wanaosoma kwa miaka mitatu, yani old system. Mafunzo hayo tumeanza tukiwa jumla ya wanafunzi 191, ikiwa idadi ya wanafunzi wa kike ni 101 na idadi ya wanafunzi wa kiume ni 87. Leo hii jumla ya wahitimu 102 tumemaliza mafunzo yetu katika wahitimu hao. Wanawake ni 40 na wanaume ni 62. Kutokana na sababu mbalimbali, jumla ya wanafunzi 89 walishindwa kuendelea na mafunzo hayo, zikiwemo sababu za ugonjwa, kuhairisha masomo kwa muda na hata kuhama kimakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe kinatoa fani za aina tano ambazo ni useremala, ushoni, electronic pamoja na umeme. Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 chini ya uongozi makini wa Dr. Hussein Ali Mwinyi inayo matumaini makubwa na mafanikio makubwa kwetu sisi vijana tunaohitimu mafunzo ya amali katika fani mbalimbali, kwani sera ya uchumi wa buluu inakwenda sambamba na utegemezi wa fani mbalimbali zinazotolewa na vyuo vya mafunzo ya amali Zanzibar. Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe ni miongoni mwa vyuo vinavyowaandaa vijana kuweza kufanikiwa na fursa zinazopatikana na sekta ya uchumi wa buluu kwa kuwapatia taaluma za ufundi zitakazoendana na uwepo wa sera hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia sera ya uchumi wa buluu, wahitimu wa vyuo vya mafunzo ya amali wakiwemo wa Mwanakwerekwe tutapata fursa nyingi za kujiajiri na kuajiriwa serikalini na makampuni binafsi yanayoweza kutupatia uchumi huo. Hii ili kukamilisha dhana ya uchumi wa buluu. Nasi tunasema tuko tayari kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia sera yake ya uchumi wa buluu na lengo la kuleta mafanikio katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia vyuo vya mafunzo ya amali tunajivunia kupata mafanikio mbalimbali kama vile elimu ya ujasiriamali pamoja na matumizi ya kompyuta ili kutuweka sawa katika shughuli zetu za ujasiriamali na kukabiliana na mazingira yoyote katika kazi. Kupunguza kiwango cha utegemezi wa vijana, kwani wahitimu wana uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa kulingana na mujibu wa fani zao. Kuepusha vijana dhidi ya kujihusisha na vikundi viovu kama vile uvutaji wa madawa ya kulevya na unyanyasaji wa kijinsia. Kupata mbinu za ubunifu za kutengeneza bidhaa na kukarabati baadhi ya vitu vilivyoharibika kwa lengo la kujipatia kipato. Kuzisaidia familia zetu kuepuka na gharama wakati wa matengenezo ya samani za majumbani mwetu. Wapo baadhi miongoni mwetu wameshaajiriwa katika makampuni binafsi na kuanza kupata kipato cha halali. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yote hayo, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo ni kama ifuatavyo: uhaba wa madarasa ya kusomea na vifaa vya kujisomea, hasa kompyuta, kulinganisha na idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga chuoni hapa. Usumbufu katika usafiri, ambapo nauli wanazotozwa wanafunzi wa vyuo vya mafunzo ya amali ni sawa na nauli wanazotozwa abiria wa kawaida. Kiwango kidogo cha uchumi cha wazee na walezi wetu. Changamoto hii hutufanya baadhi yetu kuwa na wakati mgumu wa kufanya malipo ya ada kwa wakati, pamoja na kukosa nauli za usafiri wakati wa kuja chuoni na sehemu za kufanya kazi za vitendo, yani field practice. Kutozwa gharama. Zipo baadhi ya taasisi zinatutoza gharama kwa kuchangia changamoto kutokana na kisingizio kwamba huduma zilizopo kwenye taasisi hiyo zinahitaji kuchangiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia risala yetu, tunakuomba wewe mgeni rasmi kuwa mstari wa mbele katika kuzifuatilia na kuzitatua changamoto hizo. Nasi tunajenga matumaini ya kuwa utatusaidia sana kuzitatua changamoto hizo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu na jitihada za kuzitatua. Mwisho kabisa, tungependa kutoa tena shukrani zetu za dhati kwa wale wote waliohudhuria katika sherehe hii ya leo. Nasi tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie maisha marefu, awape imani njema na awalinde na kila la shari. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante, asante sana, asante sana.
VTA oye!
Amali Mwanakwerekwe oye! Wahitimu oye! Sasa kama mmepata hivi. Wale wenzetu wa kusini kule Makunduchi waliimba nyimbo ya umoja kuhamasisha kuhusiana na kusoma. Mshasikia hii, faida za kusoma kila mtu azijua. Mmepata hiyo eh? Asante sana. Risala ya Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe katika mahafali ya 8 kwa mgeni rasmi leo tarehe 10 mwezi wa 6 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar Dr. Daktari Ali Silima, ndugu mkurugenzi utumishi na uendeshaji Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu mkurugenzi wa vyuo na miongozo Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu mkurugenzi wa mafunzo na miongozo Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, maafisa mbalimbali wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu mkuu mstaafu wa Chuo cha Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe, ndugu walimu, wafanyakazi na wanafunzi wa Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe, ndugu waandishi wa habari, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa.
Nikaike nipe yeye, ataweza kuishika ile.
Assalamu alaikum. Kwanza hatuna budi kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wazima wa afya. Pili, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako wewe mgeni rasmi kwa kutukubalia mwaliko wetu na kuja kujumuika nasi katika hafla yetu hii ya leo, huku tukiamini kwamba umeacha majukumu yako muhimu sana ya kitaifa na hata ya kibinafsi. Ndugu mgeni rasmi, Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe kilianza kutoa mafunzo yake mwaka 1992. Wakati huo kilikuwa chini ya usimamizi wa Kamisheni ya Kazi Zanzibar. Kipindi hicho chuo kilikuwa kikitoa mafunzo ya aina mbili. Mafunzo hayo ni ushoni pamoja na useremala, lakini pia kilikuwa kikitoa mafunzo ya sanaa kama vile usarifishaji wa vifuu ili kutengeneza vitu mbalimbali. Hadi kufikia mwaka 2010 chuo kilihamishiwa Wizara ya Elimu na Utamaduni chini ya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, na kilianza na utoaji wa mafunzo ya fani za aina nne ambazo ni ushoni, useremala, tehama pamoja na elektroniki. Baadaye chuo kiliongeza fani nyingine moja ambayo ni umeme wa majumbani na kuzifanya idadi ya fani hizo kuwa ni 5. Ndugu mgeni rasmi, mbali na fani hizo zilizotajwa hapo awali, ikiwa ni kozi za muda mrefu yani long course, pia chuo kinatoa kozi za muda mfupi yani short course kama hizi zifuatazo: ufundi umeme, ufundi ushoni, ufundi simu, electronic, useremala pamoja na matumizi ya kompyuta. Lengo kuu la kupatiwa mafunzo haya ya ufundi kwa vijana wetu ni kuwapatia taaluma ya ufundi ili waweze kujiwekeza katika shughuli na fursa za uzalishaji mali katika usawa wa maeneo mbalimbali. Malengo mengine ya kupatiwa taaluma hiyo ya ufundi ni kama vile kuwajengea mazingira ya kuepukana na utegemezi wa kiuchumi, kuwawezesha vijana wetu kujiajiri na kuajiriwa katika mashirika na makampuni ya serikali na hata yale ya binafsi. Kuwafanya vijana wetu kuwa watumiaji wazuri wa rasilimali zinazopatikana kwa lengo la kujiwekeza zaidi kiuzalishaji, kuwaepusha vijana wetu na uhalifu wa aina yoyote ambao ungeweza kuwaharibia maisha yao ya baadaye. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu wa kwanza walianza kuhitimu mwaka 1993 ambapo jumla ya wahitimu 26 kutoka fani za uchongaji, elektroniki, teknolojia ya habari na mawasiliano pamoja na ushoni walihitimu mafunzo hayo. Katika wahitimu hao wanawake walikuwa ni 12 na wanaume walikuwa ni 14. Kwa hiyo kutoka mwaka 2013 Hadi 2021 zaidi ya wahitimu 500 wamehitimu mafunzo ya ufundi kutoka Chuo cha Amali Mwanakwerekwe kutoka mwaka 1993. Kati ya wahitimu hao wapo ambao kwa sasa wanalitumikia taifa kwa kuhudumu sehemu mbalimbali serikalini baada ya kuajiriwa, na wengine wapo katika sehemu za mashirika binafsi, na wengine wameweza kujiajiri wenyewe na kuweza kutoa huduma sehemu mbalimbali na kujipatia kipato halali. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu hawa wameanza mafunzo mwaka 2020 kwa fani za tehama, umeme wa majumbani pamoja na elektroniki. Na kwa upande wa fani za ushoni na useremala walianza mafunzo yao mwaka 2019. Hii ni kutokana na mfumo uliopo wa mafunzo hayo, kwani wapo wanaosoma kwa miaka miwili, yani new system, na wapo wanaosoma miaka mitatu, yani old system. Mafunzo hayo yameanza kwa kutolewa kwa vijana hao wakiwa jumla wanafunzi 191, ikiwa idadi ya wanafunzi wa kike ni 104 na idadi ya wanafunzi wa kiume ni 87. Leo hii jumla ya wahitimu 102 wamehitimu mafunzo yao. Katika wahitimu hao wanawake ni 40 na wanaume ni 62. Kutokana na sababu mbalimbali, jumla ya wanafunzi 89 walishindwa kuendelea na mafunzo yao, zikiwemo sababu za ugonjwa, kuahirisha masomo kwa muda na hata kuhama kimakazi. Ndugu mgeni rasmi, moja kati ya faida kubwa sana na ya kujivunia kwa vijana wetu wanaohitimu mafunzo hayo ni kwamba mbali ya kuwa wahitimu wanaajiriwa katika idara mbalimbali za serikali na makampuni binafsi, lakini pia vijana hao watumia sisi wenyewe kwa kutusaidia kutatua changamoto zinazoibuka katika taasisi zetu kutokana na weledi na umahiri walionao. Aidha, msaada wao kutusaidia katika upunguzaji wa matumizi makubwa ya gharama kulingana na pale tunapowatumia mafundi wa kukodi kutoka nje ya idara zetu. Leo hii ni faraja kubwa sana kwetu kwa kuwahitimisha vijana wetu wapya ambao ni wahitimu wa mwaka 2021 na kupelekea ongezeko kubwa la wataalamu wanaozalishwa ndani ya fani mbalimbali. Tunaiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuangalia vyema vijana hao kwa kuwatengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuwaajiri na kujiajiri kwa lengo la kutumia ujuzi walionao kwa ufanisi zaidi pamoja na kujipatia kipato halali. Ndugu mgeni rasmi, ili kuendana na mipango ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufikia uchumi wa kati pamoja na kukuza uchumi wa buluu, Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe kimeandaa mikakati mbalimbali ambayo ni sehemu ya maandalizi ya kuendana na sera hiyo kwa kubuni miradi ambayo itakuwa ni endelevu kwa kuunga mkono azma hiyo ya serikali. Mfano, chuo kinaandaa mikakati ya kuandaa vijana ambao wapo katika mafunzo ya ufundi kwa kuwapatia taaluma na ujuzi wa ujasiriamali ili kuwa wabunifu katika masuala ya biashara na kubuni miundombinu mipya ya miradi ambayo itakuwa na uwezo wa kuendana na kasi ya uchumi wa buluu. Sambamba na hilo pia, walimu na wafanyakazi wazoefu wa Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe wapo katika harakati mbalimbali za kuunga mkono sera hiyo ya ukuzaji na uendelezaji wa uchumi wa buluu kwa kuandaa na kuwasimamia mafundi watakaoenda kutoa huduma katika mahoteli, kwenye makampuni na mashirika ya serikali pamoja na yale ya binafsi. Mfano, wapo wanaofundishwa na kusimamiwa katika utengenezaji wa milango ya aina mbalimbali ikiwemo ile ya Zanzibar Door, ambayo pia ni kivutio kwa wageni wanaotembelea nchi yetu, wanaofanya tafiti na watalii wa ndani na nje. Kwa upande mwingine, pia wapo wanaoandaliwa kushona mavazi mbalimbali ya utamaduni wa Mzanzibari na Tanzania kwa ujumla, pamoja na mavazi ya wahudumu wa hotelini, maofisini na sehemu nyingine. Ndugu mgeni rasmi, ili kuboresha utendaji wa kazi Ili kuboresha utendaji wa kazi kitaalamu zaidi, Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe ni miongoni mwa vyuo vinavyotoa mafunzo ya kuwawezesha na kuwajengea uwezo walimu na wafanyakazi wake wa kada mbalimbali kwa lengo la kuboresha utendaji kazi kwa njia ya kisasa kabisa. Wapo baadhi ya walimu ambao tayari kwa awamu ya kwanza wameshapatiwa mafunzo na mbinu za mafunzo, mbinu na njia bora za kufundisha na kujifunzia, yani pedagogical skill pamoja na teaching skills. Mafunzo ambayo yanawawezesha walimu kutumia njia bora na za kisasa zaidi za ufundishaji kwa lengo la kutoa wahitimu wenye kiwango bora. Mafunzo hayo yataendelea kutolewa kwa walimu wengine waliobakia kwa awamu nyingine zinazofuata. Mbali na mafunzo hayo, pia chuo kinaandaa na kuendeleza mipango mbalimbali ya kuwapatia walimu na wafanyakazi wa kada nyingine tofauti mafunzo ya muda mfupi, yani short course, kwa lengo la kuwapatia maboresho ya kiutendaji wakiwa katika majukumu yao ya kikazi. Ndugu mgeni rasmi, kiwango bora cha mafunzo ya ufundi yanayotolewa na Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe na ufanisi mzuri unaonyeshwa na vijana wetu kutokana na ushirikiano mzuri uliopo kati ya uongozi wa chuo, wazazi na uongozi wa ofisi kuu ya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar. Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe kinaupongeza sana uongozi mzima wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa mashirikiano yao makubwa wanayoyatoa kati yao na uongozi wa chuo katika harakati zote za kusaidia kutatua changamoto zinazojitokeza katika suala zima la uendeshaji wa shughuli za kimasomo pamoja na shughuli za kiutawala. Shukrani za pekee ziende kwake mkurugenzi mtendaji na watendaji wake wote wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa jitihada zao kubwa za kuwa karibu nasi na kutusaidia kutatua changamoto kwa kuimarisha mikakati na utendaji mzuri, kushaurizana na kutatua matatizo pale yanapoibuka. Ndugu mgeni rasmi, nchi nyingi zilizoendelea duniani ziliweka kipaumbele kwenye mafunzo ya elimu ya amali ili kuwawezesha vijana wake waweze kujikwamua na umasikini na kusaidia katika uchangiaji wa pato la taifa katika kuendeleza uchumi wa nchi zao. Hata hivyo, kwa upande wa Zanzibar bado hatujawekeza zaidi katika mafunzo ya amali. Mwamko wa jamii kwa ujumla kwa sasa ni mkubwa kuhusu faida na mafanikio ya mafunzo ya amali kwa vijana wetu. Idadi kubwa ya vijana wanaojitokeza katika uombaji wa nafasi za kujiunga na mafunzo hayo. Kwa masikitiko makubwa sana, vijana hao hatuwezi kuwachukua wote kwa pamoja katika mafunzo hayo, kwani changamoto kubwa ni uhaba wa maeneo ya kujifundishia kulingana na wimbi kubwa la vijana wanaotaka kujiunga. Kwa mwaka 2022 jumla ya waombaji wote walikuwa ni 273. Kati ya hao 133 walikuwa ni wanaume na 140 walikuwa ni wanawake. Waliojitokeza kufanya usaili walikuwa ni 212. Kati ya hao wanaume walikuwa ni 101 na wanawake walikuwa ni 111. Wasiojitokeza katika usaili huo ilikuwa ni 52, ambapo wanaume walikuwa 21 na wanawake walikuwa ni 31. Baada ya usaili huo, jumla ya vijana 134 walisajiliwa, ambapo kati ya hao wanaume walikuwa ni 82 na wanawake walikuwa ni 52. Kwa hiyo jumla ya waombaji 78 waliachwa, na kati ya hao wanaume walikuwa ni 19 na wanawake walikuwa ni 59. Baada ya mchakato huo, miongoni mwa waliokosa nafasi hizo walishauriwa kujiunga na mafunzo ya muda mfupi, yani short course, na baadhi yao walikubali na kujiunga na mafunzo hayo, na hivi sasa wapo wanaendelea na mafunzo ya muda mfupi, yani short course. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuangalia idadi hiyo kubwa ya takriban wanafunzi 78 walioachwa na kukosa na kujiunga na mafunzo hayo, changamoto kubwa ni uhaba wa nafasi kulingana na wimbi la wanafunzi wanaotaka kujiunga. Hivyo tunaiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuliangalia vyema suala hili la uhaba wa nafasi hii ili iweze kuchukua hatua za kuboresha na kutengeneza mazingira ambayo yatasaidia katika uwepo na upatikanaji wa nafasi na vitendea kazi kwa ajili ya kuweza Kuwasajili na kuwachukua vijana wengi zaidi ambao hujitokeza katika maombi ya kujiunga na mafunzo hayo. Ndugu mgeni rasmi, tunazitoa shukrani zetu kwa taasisi zote za serikali na zile za binafsi kutokana na mashirikiano makubwa wanayoyaonyesha kwetu, kwani hutusaidia sana katika kuwapokea vijana wetu wanaokwenda katika taasisi hizo kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Mfano wa taasisi hizo ni kama vile ZBC, ZECO, Zante, ZAWA, Hospitali ya Mnazi Mmoja, Takwimu House, PBZ pamoja na taasisi nyingine. Tunazishukuru taasisi hizo na nyinginezo ambazo hatukuzitaja hapa kwa namna moja au nyingine kwa kuwasimamia vyema vijana wetu na kuwaongoza pale wanapokuwa katika kipindi cha kazi za vitendo. Ndugu mgeni rasmi, Chuo cha Mafunzo ya Amali kinapitia changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa ni kikwazo kwa uendeshaji mzuri wa mafunzo hapa chuoni. Miongoni mwa changamoto hizo ni kama hizi zifuatazo. Uhaba wa walimu. Hii inatokana na kustaafu na kuhamishwa kwa baadhi ya walimu katika idara nyingine. Ukosefu wa fursa za masomo. Baadhi ya walimu kupitia fani zao wanakosa nafasi za kujiendeleza na vyuo vya ndani. Kwa hiyo tunaiomba serikali kusaidia kuwapatia nafasi hizo walimu hao kuwasomesha pindi zikitokezea nafasi za masomo nje ya Zanzibar. Kwa kuwa elimu ya ufundi ni teknolojia, kwa kuwa elimu ya ufundi teknolojia yake inabadilika kila siku, kwa hiyo wanahitaji kupatiwa msaada huo kwa ajili ya kujiendeleza zaidi ili waendane na wakati. Uhaba wa vifaa vya kujifunzia pamoja na kufundishia. Changamoto nyingine pia ni uhaba wa vitabu vya ziada na kiada kwa baadhi ya fani na baadhi ya masomo, kwa mfano ujasiriamali. Ukosefu wa eneo la kuhifadhia taka. Kutokana na eneo dogo la chuo umejitokeza tatizo la kutokuwa na eneo mahususi la kuhifadhia taka na mabaki ya vitu ambavyo havina matumizi muhimu ndani ya chuo. Kwa hiyo tunakuomba mgeni rasmi kutupatia msaada wa gari ya kubebea taka na kuzipeleka katika sehemu za majaa yaliyotengwa na serikali. Ndugu mgeni rasmi, changamoto zilizobainishwa hapo juu ni sehemu ya vikwazo ambavyo vinarudisha nyuma maendeleo na jitihada ya chuo katika kufikia malengo kusudiwa. Kutusaidia kuzitatua changamoto hizo kwa sasa itakuwa ni sehemu ya matakwa ya chuo. Tunakuomba sana kututatulia changamoto hizo ili tuweze kupanga mikakati mingine ya kusonga mbele ili kufikia malengo makubwa. Mwisho kabisa, tunamuomba Mwenyezi Mungu awarejeshe salama wageni wetu wote waliokuja hapa kujumuika nasi hii leo, na tunawatakia kila laheri. Asanteni kwa kunisikiliza.
Wakuu wa chuo cha mkuu wa chuo cha Mwanakwerekwe na wakuu wa vyuo wa Mkokotoni na Makunduchi, wasaidizi kwa vyuo, wageni waalikwa, walimu wenzangu, wafanyakazi, wahitimu pamoja na wanafunzi, waandishi wa habari, nyote kwa pamoja, asalamu alaykum. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai na kutupa afya njema iliyotuwezesha kukutana hapa katika kutimiza jambo letu hili adhimu la kuwatunuku vyeti wahitimu wetu wa mafunzo ya amali ambao wamesoma miaka 3 na 2 katika fani 5 tofauti. Lakini pia niupongeze uongozi wa chuo cha Mwanakwerekwe kwa kunikabidhi kijiti hichi cha kuwa mgeni rasmi. Najua wako wengi, lakini wameniheshimu sana kwamba nije nishuhudie mimi mwenyewe yale yalokuwepo, na zaidi kwenye changamoto wameona wasizipeleke mbali, isipokuwa wanilete mimi mwenyewe kwa malengo kwamba kuamini pengine nitazitatua. Lakini pia niwashukuru walionitangulia ambao waliotoa risala za wanafunzi, lakini vile vile risala za wafanyakazi waliosoma utenzi, Qurani, NC na nyimbo za uhamasishaji, ambao wote hao ni mazao ya chuo hiki hiki cha mafunzo ya amali Mwanakwerekwe. Kwa kweli hongereni sana. Walionitangulia wamezungumzia na ndivyo ilivyo kwamba katika ulimwengu wetu huu wa leo, dunia nzima, nchi zote zokuweko linakabiliwa na tatizo la ajira kwa vijana wake. Hili linaeleweka na kila nchi imejaribu kutatua kwa mujibu wa hali yake iliyokuwa nayo. Kuna wengine wamejenga viwanda vya kutosha, kuna wengine wamebuni miradi mbalimbali, na kuna wengine wameweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wananchi wake zaidi vijana wanakuwa wanapata ajira za kuwapatia pato halali katika maisha yao. Nasi kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika awamu zote 8, tokea awamu ya mwanzo mpaka hii ya 8, lakini imekuwa nayo inapitia katika changamoto hizi na imeweka mipango madhubuti kuona kwamba vijana wake wanapata ajira. Na moja katika mikakati hiyo ndio utaona kwamba hii ya kuanzisha vyuo hivi vya mafunzo ya amali hapa nchini. Na kila siku tunapokwenda tunaona jinsi gani vyuo hivi vinavyofurika, kwa sababu ile faida yake imekuwa ni kubwa. Vijana wanaomaliza hapa kama vile ambavyo ni mategemeo ya serikali ilivyo, lakini wote wanakuwa wako tayari katika soko la ajira, kwamba tayari wameshapewa ujuzi unaowezesha kukabiliana na hilo soko la ajira katika fani zao ambazo wamejifunza. Nimejulishwa kwamba kwa mwaka huu tuna vijana 103 ambao wamehitimu, lakini sio wote ambao wameweza kuhudhuria katika mahafali hii, na miongoni mwa sababu ni kwamba kuna vijana ambao tayari wameshapata ajira na imekuwa kupata ruhusa kuja huku imeshindikana. Kuna vijana ambao wako Skanza workshop wameshapata ajira na wanafanya kazi, na wengineo katika sehemu tofauti. Hii inatupa faraja kuona kwamba lengo lile la serikali limetimia, ingawa pengine na uwepo wao hapa tulikuwa tuna uhitaji, lakini hatuna budi kukubali matokeo kwamba ndio wenzetu wameshatimiza lile lengo tulilokusudiwa. Sasa katika malengo yaliyowekwa ya serikali kuona kwamba vijana wanapata ajira, kwa kipindi kirefu sana tumeona kwamba vijana wameshapewa taaluma mbalimbali na ambao wapo tayari kuingia katika soko la ajira. Serikali hii ya awamu ya 8 imekuja na slogan ya kuonyesha kwamba sasa tujikite katika soko la uchumi wa buluu, kwa sababu ni uchumi ambao utashirikisha fani tofauti zilizokuwekwa hapa Zanzibar. Ukiangalia kwamba katika chuo chetu cha Mwanakwerekwe katika fani 5 zilizokuwepo zote zinaingia katika uchumi wa buluu kupitia pengine utalii, kwa sababu uchumi wa buluu mpaka pembeni ya bahari ambapo kuna majengo tofauti ya hoteli ambazo tunatarajia kwamba watalii watakuja kuishi, japo kwamba na wenyewe tunaweza kuishi, lakini walengwa hasa ni watalii, na kama ni watalii, watalii wana mahitaji yao wanayohitaji. Ili zile hoteli ziweze kufanya kazi, lazima kutahitajika mafundi wa kuhakikisha kwamba mitambo ya ICT iliyokuwa mle inafanya kazi, lakini pia kazi za umeme zilizokuwa mle zinafanya kazi, au ikitokea hitilafu watu hawa lazima wawepo karibu kuweza kuhudumia. Sasa utakuta pia watalii wanahitaji kupata aina ya kivazi ambacho kinapatikana kule kwao hakipo, na pengine wapate kivazi kilichokuwa kina nembo ya Made in Zanzibar. Wako wanaotengeneza batiki, wako wanaotengeneza nguo za aina tofauti ambazo zinapendwa na wale watalii. Kwa hivyo ni vizuri wale wahitimu wa fani ya ushoni wajielekeze kuona kwamba watalii kuna kivazi cha aina gani wanakihitaji wanapokuja hapa Zanzibar, ili wao waweze kutengeneza katika mavazi kama yale. Lakini pia hama hoteli yanatumia mashuka, mapazia na vitu tofauti. Kwa hivyo watu wa ushoni bado wanayo nafasi katika ile soko la uchumi wa buluu. Tukija watu wa useremala, hali kadhalika nao wana soko kule. Kuna Zanzibar Door, kuna vitu tofauti ambavyo vinafanyika kimikono Na vinaweza vikauziwa kwa watu wale wa watalii wanaokuja. Kwa hiyo ukiangalia ICT, umeme, electronic, ushoni na useremala, hizi fani tano zote zina soko katika uchumi wa buluu. Tunashukuru sana kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari ameshaitangaza Tanzania kiutalii, na tunatarajia kwamba pamoja kwamba tunatarajia, lakini wapo tayari watalii ambao wameshafika katika nchi zetu na wataendelea kuongezeka. Kwa hivyo sasa, vijana wahitimu, tunapaswa tuitumie hiyo fursa ambayo tayari imeshaandaliwa na uongozi wetu wa juu ili kuona kwamba na sisi tunafaidika na ujio wa hawa watalii kupitia katika ujuzi tuliokuwa nao. Pili, baada ya kukuonesheni hizo fursa zilizokuwepo, nije kukupongezeni na nyinyi. Najua mmepitia vipindi vigumu kwa sababu masomo haya ya ufundi yanahitaji kujituma zaidi na yanachukua muda wenu zaidi. Kuna mafunzo ya nadharia, lakini kuna na mafunzo ya vitendo. Kwamba na uhakika kwamba mlokuja hamkuwa 103. Mlikuwa zaidi ya 103, natarajia kwenye 120 au 30 kwa kila ile intake, kwa sababu tuna nafasi 25 kwa kila fani, na kwa vile fani tano mlizokuwa nazo tupate wanafunzi 125. Ina maana wengine waliondoka baada ya kumaliza pengine level 1 mwaka mmoja au level 2 mwaka wa pili, wakajiona kwa mafundi na wakaingia mitaani kwenda kufanya kazi. Bahati nzuri nyinyi mmeweza kutaka kupata skills zote zilizokuwa zimeandaliwa level 1, 2 na 3, na kwa sasa hivi mmeshaiva, na uhakika nyinyi mtakuwa mna fursa zaidi kuliko wale ambao wameacha njiani. Na kupongezeni sana kwa bidii mlioifanya na kwamba leo mmetimiza lengo lenu. Wakati tunapokwenda kukabiliana na soko la ajira, kuna mambo mengi sana ya kuweza kuzingatia. Ya kwanza ni kwamba mkatumie ile fursa za ajira ambazo tumezitaja za kupitia uchumi wa buluu, lakini pia zile za kupitia kwa kuunda vile vikundi shirikishi na mkaweza kupata fedha ambazo hazina riba ambazo mnaweza mkazipata katika mamlaka ya mafunzo ya amali, lakini pia kuna idara ya uwezeshaji jirani zetu hapo, hao wote wanatoa mikopo ya uwezeshaji ambapo mtaweza kunufaika. Serikali tayari imeshakuandalieni mipangilio yote ya kukupatieni ujuzi, lakini vile vile kukupatieni rasilimali ili kuona kwamba mnafikia vigezo vya kuweza kujiajiri wenyewe. Lakini zaidi ni kwamba muwe wabunifu zaidi katika ujuzi mliopata. Muangalie wenzenu wanafanya nini na nyinyi mfanye nini zaidi ili muweze kuwafita wao na kuweza kuongeza pato lenu. Ukienda ukatengeneza stuli ile ile ambayo unatengenezwa siku zote, inawezekana kidogo hali ikawa ngumu. Lakini muwe wabunifu, muone kwamba bidhaa gani mtakayoitoa itaweza kukabiliana na wao. Lakini pia kwa wale ambao hawatoi bidhaa isipokuwa wao wanatoa huduma, basi nako mwende mkawe na tabia nzuri itakayowavutia wateja ili waweze kufata huduma yenu. Kuna tabia mbaya kidogo ambayo inafananishwa na mafundi kwamba ukiwa muongo sana unaonekana wewe ndo fundi uliobobea. Hii ni dhana potofu. Sawa, fundi hawi muongo. Ikiwa utakuwa fundi mzuri hata kama uko wastani, lakini ikiwa huduma zako unazitoa kwa wakati, na kuhakikisheni kwamba wateja watakuwa hawaondoki kwenu, kwa sababu watajua fundi fulani nikimpa kazi anamaliza kwa wakati, fundi fulani nikimwita nifanyie kazi yangu anaimaliza kwa wakati, wala hanidanganyi, atakuja. Na kama haiwezi anakuwa yuko muwazi, ananipa mwanya wa kumpa mtu mwingine. Usiwe wewe kazi zote unazikumbatia kwa tamaa, halafu ukaja ukaona kwamba unaharibu soko lako. Kuna wengine wakisha kukuita mara moja mara mbili umewatenda vibaya, hawatorudi tena kwako wewe. Kwa hivyo twende tukawe waaminifu, waadilifu na wasema kweli. Muweze kuwa mabalozi wazuri wa kuendelea kuitangaza mamlaka yetu, lakini pia kuendelea kuitangaza chuo chetu hichi cha Mwanakwerekwe. Na pia niseme kwamba kuna sensa inakuja mwezi wa 8. Tujitahidini kwamba twende tukashiriki katika zoezi la sensa na tuweze kueneza hizi habari kwa familia zetu, wazee wetu. Wengine watakuwa hawajui umuhimu wa ile sensa, lakini sensa ndiyo kila kitu. Sensa ndiyo mipango ya serikali ya baadaye. Sensa ndio itajulikana kwamba eneo gani lina watu wa aina gani. Je, idadi hii iliyofikia kunahitajika kupelekwa huduma gani kule za lazima, kwa sababu idadi fulani ikifika ina maana lazima aina ya huduma iweze kufika nao vile vile. Huduma zinafata watu. Kwa hivyo hayo ni muhimu twende tukayatekeleze. Lakini wanangu wahitimu, niweze kusema kwamba mfumo wa mafunzo ya amali wa kwetu sisi tuliokuwa nao ulikuwa ni kumfanya mtu aweze kujiajiri mwenyewe, na ndio maana mkaona kwamba tumekufundisheni mpaka somo la ujasiriamali. Lakini pia kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kuendelea na masomo ya diploma, fursa nazo vile vile zimeandaliwa, nafasi zipo na mnao uwezo wa kuendelea na diploma ikiwa tu unacho cheti chako cha form 4 na unacho cheti cha mafunzo ya amali. Na hili lilikuwa kidogo ni changamoto kwa kipindi kirefu kwa sababu ya uelewa tu wa baadhi ya zile taasisi zinazotoa diploma. Lakini tumeweza kufanya kazi kwa pamoja na iliyokuwa NACTE ambayo sasa ni NACTVET, na tumeshakubaliana na kwamba wao kwa sababu ndio wanaosimamia ile diploma wahakikishe wanapeleka uelewa kwa zile taasisi ambazo zinatoa diploma ili waweze kuwachukua wanafunzi wanaomaliza katika mamlaka ya mafunzo ya amali sambamba na wale wanaomaliza katika VETA ile ya Tanzania bara. Kwa hivyo kile ambapo VETA anapata fursa za kuendelea na masomo ni vile vile na VTA na anapenya kwa dirisha lile lile. Barua hizo zimeshaenezwa, zimeshawafikia. Hivi sasa hivi wako ambao tayari wameshaomba na wameshakubaliwa na wengine wako masomoni. Na ndiyo maana hii leo mkaona chuo cha sayansi na teknolojia cha Karume kimekuja hapa kutoa vipeperushi vyake, na mimi nimepewa hivi. Vitabandikwa pale, lakini wamekuja makusudi, wanajua kwa sababu munazo sifa za kujiunga na chuo cha Karume kwa baadhi ya fani walizokuwa nazo pale. Kwa hivyo sasa ni jukumu lenu nyinyi wenyewe. Mnaingia kwenye soko la ajira ni sawa. Mnaingia katika kuendelea na masomo ya diploma, yote ni sawa. Muhimu msijiingize katika anasa zembe, mkaharibu muda wenu na mkaweza kupotea. Jiwekeni vizuri, tulizeni amani katika nchi ambayo amani inaanzia kwa mtu mmoja, kwa watu wawili na kuendelea. Kwa hivyo kuweni vijana wazuri, shirikini katika kazi za kuzalisha au shirikini katika kuendelea na masomo ya diploma. Hizo ndo nasaha zangu kubwa sana kwenu nyinyi kwa hii leo. Sasa nije kwa upande wa changamoto ambazo zimejaribu kuainishwa katika makundi yote yaliyotangulia. Upande wa Tokyo mashairi, wanafunzi risala zao, walimu na mkuu wa chuo, wote wameainisha changamoto tofauti ambazo mimi kama ni mkubwa wao na naweza kuzichukua na kwenda kuzifanyia kazi. Lakini nimependa hii kwamba vijana wameona kwamba wakisema katika lugha ya kiutenzi wakaghani, pengine ujumbe utafika zaidi, na kweli umefika. Uchache wa madarasa na ofisi chache wazozitaja nazielewa, ambapo nafikiri na mkuu wa chuo amezitaja na wengine walizitaja pale. Lakini swala la nafasi katika chuo cha mafunzo Ya Amali Mwanakwerekwe ni kweli ni ndogo, ofisi ni chache, na ndio utaona kwamba tuna fani tano hatuwezi kujitanua, wakati sisi tupo mjini tunapaswa kuwa na fani nyingi zaidi kwa sababu mahitaji ni makubwa. Kwa maana hiyo michoro nafikiri mwaka jana tulikuonyesheni kwamba tulikusha kuichora na wizara inaifahamu kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, na mpango ule uko serikalini wa kuona hapa tunajenga jengo la ghorofa 3 sambamba na hao majirani zetu, ili tuwe na nafasi nyingi zaidi, lakini pia tuweze kutoa na nafasi zaidi za mafunzo. Lakini mipango inakwenda na fedha. Mipango iko tayari na fedha inshallah ziko njiani, tutarajie tuzipate, tupate ufadhili ili kuweza kujenga hilo jengo. Tukimaliza hilo jengo, naamini hizi changamoto za uhaba madarasa na ofisi utaweza kupungua na zile fani zitaongezeka, na hata wale waliokosa masomo hatoweza kukosa tena. Lakini pia nimepokea changamoto za wanafunzi wanazokabiliana nazo katika jamii, ikiwa hata pamoja na nauli za daladala kwamba wanatozwa sawa sawa na wafanyakazi wengine pamoja na zile nyingine. Hizi nazipokea na kwenda kuzifanyia kazi katika zile sehemu husika, kwa sababu haziko mkononi mwangu moja kwa moja, isipokuwa ni kuzibeba na kuzifuatilia kunako husika. Pengine labda mjitahidi mwe mnavaa uniform, lakini inawezekana pengine hata mkivaa uniform kama wanakulazimisheni kutoa sawa sawa na wale watu wengine, watakuwa wanavunja sheria za serikali ambazo zimeainisha kwamba mwanafunzi atoe kiasi gani, na wametakiwa waandike hasa katika gari yao kwamba mwanafunzi kiwango gani na wale watu wengine kiwango gani. Sasa ikiwa kwa mwanafunzi pamoja kwamba imeandikwa na wewe umevaa uniform bado akawa anakutoza nauli iliyokuwa sio stahiki, hilo itakuwa ni kosa la sheria. Lakini tutalichukua tuka create hiyo awareness kuona kwamba na wao wanabadilika. Uhaba wa vyuo vya amali ambao unaendana na ile uhaba wa nafasi katika chuo chetu ni kwamba serikali kupitia serikalini na zaidi kupitia dira ya maendeleo ya 2050 na pia sera ya chama chetu au chama tawala, lakini pia na ile ilani ya uchaguzi ya chama tawala imeelekeza kwamba kila wilaya iwe na chuo cha mafunzo ya amali. Kwa hivyo viko vyuo 6 vinatarajiwa kuongezwa Zanzibar ifikapo mwaka 2025 ili kuona kila wilaya inapata chuo cha mafunzo ya amali, kwa sababu tunajua kwamba mafunzo ya amali ndiyo mkombozi wa vijana kupata ule ujuzi na kuweza kujiajiri wao wenyewe au kuajirika katika taasisi tofauti. Swala la uhaba wa vifaa na vitabu, hili ni langu mimi mwenyewe. Nitaangalia jinsi gani ya kuweza kuongeza vitabu vilivyokuwepo. Tulileta vya awamu ya mwanzo na
Kame Haji anafuatiwa na Umu Kulthum Hamisi Khalfan.
hongera sana Hidaya. Hongera sana mama. Umu Kulthum, ndo wewe.
Useremala Jafar Hassan Abdallah jiandae.
Hongera sana. Sogea sogea mama, usikimbie.
ICT, watu wa teknolojia ya habari na mawasiliano.
Ni mmoja tu.
Twaiba Ali Mohamed, simama.
Hongera sana. Asante.
Zaila Mohamed Masudi akifuatiwa na Nasra Nuruddin Shaidadi.
Nasra, ndo wewe. Thuwaiba. Haya.
Shadia Abdullah Hassan, Wardat Mwita Haji.
Hongera sana mama. Zailam. Hongera mama. Nani?
Nasra Mbele, Nasra Mbele akifuatiwa na Shadia Abdullah na Wardat Mwita Haji.
Warda. Nasra. Hongera sana mama. Shadia. Hongera sana.
Tunakwenda kwenye electronic, electrical, watu wa umeme.
Wardat. Hongera sana.
Sheikh Uthman Abdullah, Sabri Mtwana Silima,
Lukmani Ame Musa.
Uthman.
Tunamalizia na electronics.
Hongera sana. Asante. Sabri. Hongera sana.
Tunamalizia na electronics. Imrani Ali Juma, electronic.
Lukman. Hongera sana. Kamata kamata cheti.
Nasir Said Mohamed, Ahmed Kondo Kombo,
Sawa asante. Huyu yupi? Nasir.
Habibu Hamisi Sultan.
Imran. Hongera sana. Kamata kamata cheti. Nasir. Sawa. Hongera. Alete huko. Kamata. Sogea huko. Asante. Ahmed. Sogea kwa sababu najua.
Najua sasa hivi tupo kwenye topic.
Havikuwa kopi nyingi. Nalikubali hilo. Kwa hivyo tutaweza kuongeza idadi ya kopi na yale vitabu vipi ambavyo vitakuwa vinahitajika kwa mujibu wa mitaala ambayo tumeirevise hivi karibuni. Masomo kwa walimu, hili halijafungwa, lipo wazi, na hivi sasa hivi wako walimu ambao wako masomoni, na nafikiri hata na yule aliyosema mwenyewe pia yuko masomoni na anachapa kazi. Kwanza hongera zake, anasoma na huku anachapa kazi. Hiyo ni dalili kuona kwamba usomeshwaji upo, na ikiwa itatokezea kwamba kuna aina ya kozi inatakiwa na mwalimu kusoma na ina manufaa kwa mamlaka, lakini hapa haipatikani, na kama yeye mwenyewe tayari ameshaipata nafasi za nje, basi tutaangalia jinsi gani ya kuweza kusaidia ili kuweza kufanikisha azma yake hiyo. Na tusisahau kwamba bodi ya mikopo ipo kwa malengo kama hayo, na serikali lakini imetoa miongozo yake kwamba masomo ya aina gani yasomwe hapa hapa Tanzania kupitia serikalini na masomo ya aina gani ambayo yataruhusiwa kwenda kusoma nje ya nchi. Kwa sasa, kwa kufata miongozo hiyo na haja itakapotokezea, tutaweza kulifanikisha kwa pamoja. Lakini kabla kumalizia, vile vile napenda nitoe pongezi kwa Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe, ambapo kuna mambo mengi wameyafanya mazuri, lakini niliweza kuyakusanya hapa ni manne ambayo ni kama haya. Kwanza, kutokana na changamoto waliokuwa wamekumbana nayo wakati wa usaili, kwamba zilipotoka nafasi za masomo walioomba walikuwa wengi sana kuliko nafasi zetu. Nafasi zetu ni 125, lakini wamekwenda mpaka 130 na kitu. Kuna nyingine kidogo zilikuwa waliona waongeze, lakini wale 70 waliobakia waliona kwamba hawa tusiwaache wakazurura ovyo nje, isipokuwa tuwatafutie namna nyingine ya kuendeleza. Wakajikubalisha kuja mpaka jioni kwa kuongezea masomo ya short course kwa nyakati za jioni, muhimu tu wapate taaluma na waende ili baadaye iweze kuwasaidia katika kupata ile riziki ya halali. Nawapongeza sana kwa uamuzi wao huo, na inshallah tuendelee na malengo kama hayo, kazi kama hizo, kuona kwamba kwa kadri tunavyoweza kufanya vijana wa Kizanzibari tuwapatie stadi au tuwapatie ujuzi wa aina tofauti wa mafunzo ili ukidhi haja yao. Lakini pia niweze kuwapongeza kwa kuendelea kuwatumia wahitimu wetu. Hii ni kuona kwamba walimu hawasahau wanafunzi wake. Kwa hivyo wanapopata kazi au zabuni, kazi zimekuwa nyingi, hawendi kutafuta fundi mwingine isipokuwa wanakimbilia kwa wahitimu wao. Nani hana ajira, nani wacha kazi yako, njoo tusaidiane tujenge taifa. Nawapongeza sana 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 kwa kuweza kuwa na network hiyo ya walimu na wanafunzi, au kwa maana nyingine kwa uongozi wa mamlaka ya mafunzo ya amali na wahitimu wake, au serikali na raia wake, kuona wanafanya kazi bega kwa bega katika kuendelea kulisukuma gurudumu la maendeleo la taifa letu.
Lakini pia niwashukuru kwa dhati kabisa kwa Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe kuweza kuiwakilisha Tanzania, ikiwa ni chuo pekee cha mafunzo ya amali kilichopeleka bidhaa zake mpaka katika maonyesho ya dunia. Bidhaa za idara ya useremala zimefika katika maonyesho ya dunia Dubai Expo 2020 kupitia shirika la biashara la TanTrade la serikali ya Tanzania, ikiwa ni chuo peke yake. Nafikiri hiyo ni fahari kubwa sana. Ikiwa tunasema kwamba vyuo vya mafunzo ya amali vizalishe bidhaa, basi sisi tumeonyesha mfano kuona kwamba mpaka katika soko la ajira la dunia limefika. Na kwa taarifa nilopewa kwamba bidhaa zile zote zimeuzika na pengine tunasubiri tupate oda ili tuweze kuwatengenezea nyingine. Lakini pia niwapongeze Mwanakwerekwe kwa kuona kwamba wameitikia mwitiko wa maelekezo tuliowapa kuwa wabunifu na kuweza kutengeneza ubunifu au project zitakazoweza kutatua changamoto za kijamii. Tukienda katika maonyesho yaliyoanza jana kule Mwembe Kisonge au katika Mnara wa Mapinduzi, tutakutana na mtambo wa kukaushia samaki ambao unatumia nguvu za jua. Unaweza ukatumia nguvu za umeme wa kawaida, lakini umeme wa jua pia unatumika. Ule ubunifu ni mzuri sana kwa sababu una matumizi makubwa. Ina maana kama kuna kijiji hakijafikia umeme, wanao uwezo wa kubanika samaki kwa kutumia mtambo ule. Lakini pia wale wavuvi ambao wako wanakwenda deep sea na ndiko uchumi unakoelekea, ikiwa wamo katika vyombo vya jahazi ambavyo vyombo vya mbao, pengine kuwa na umeme au kuwa na moto wa kawaida inaweza kawa ni hatarishi kwa wao, wanao uwezo wa kutumia mtambo ule na kaweza kukaushia samaki wao. Lakini pia tumeona kwamba kuna dagaa hili la kukausha ambalo linasafirishwa mpaka Kongo na sehemu nyingine, wanatumia jua, na ikiwa kuna mvua kidogo linaharibika. Ina maana mtambo ule tuki scale up, tukautanua, wakaweza kukaushia dagaa wengi, utaweza kuokoa zile mali za wajasiriamali wanaokausha dagaa na sehemu tofauti. Kwa ufupi, ule mtambo tunaweza tukautumia katika sehemu nyingi tu. Kwa hivyo ubunifu kama ule ndio unaotakiwa katika serikali yetu hii ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuona kwamba jamii ina mapungufu gani na wao wanakuja na ubunifu ambao unaweza ukaondosha, ukatatua changamoto zile. Naomba tu hizi pongezi tulizozitoa isiwe kwamba labda ndo tumehitimisha hii leo, isipokuwa tuendelee yale mazuri yote tuliyofanya, tuendelee kuyafanya na tujikite kufanya mazuri zaidi. Na vijana wahitimu, ni mategemeo yetu kwamba tutapata sifa kubwa sana kupitia kwenu nyinyi huko mnako kwenda. Mwisho niseme kwamba nakutakieni kheri na baraka katika maisha yenu endelevu na mahusiano yenu na Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe msiakatishe, na kutakieni safari njema ya kimaisha.
Ndugu mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu mkurugenzi mafunzo na miongozo Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu mkurugenzi vyuo na mafunzo Zanzibar, natambua pia kuwepo wa mshauri wa bodi ya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar. Pia natambua kuwepo kwa mkurugenzi mstaafu wa mafunzo ya amali Zanzibar. Pia natambua uwepo wa mkuu wa chuo mstaafu wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Kwerekwe, na pia natambua uwepo wa wakuu wa vyuo va Makunduchi pamoja na Mkokotoni, walimu wenzangu, wafanyakazi, Wageni waalikwa, waandishi wa habari, wanafunzi waliomaliza, wanaoendelea, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiukweli kikubwa nilichotakiwa leo ni kumkaribisha mgeni rasmi. Mengi yamesemwa ambayo ni mazuri na hatuna budi kuyafuata, isipokuwa kikubwa ambacho nataka nitoe nasaha kwa wanafunzi wahitimu. La kwanza kwamba kuna fursa ya mikopo ambayo mikopo hiyo inatolewa kwa wanafunzi wahitimu. Sifa moja ya wanafunzi ili upate mkopo huo uwe umehitimu katika Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe. Kwa hiyo sifa hiyo wanafunzi wote wahitimu wa fani zote tayari wanayo. Kwa hiyo ni fursa adhimu, itumieni ili muweze kufanikisha yale malengo ambayo tumejipangia. La pili, na saha zangu pia kwa wahitimu, tumemaliza lakini tusitoshoke na hapo ambapo tumemaliza, tujiendeleze zaidi na pia tukafanye kazi zetu kwa uaminifu na kwa umahiri mkubwa, kwani hivi hapa ninapowaona kuna wanafunzi wengi tayari washaajiriwa na wengi miongoni mwenu ambao wamemaliza mwaka huu tayari tumo katika ajira tofauti tofauti, na naamini kwamba wanafunzi wengi ambao wanamaliza ndani ya vyuo hivi vya mafunzo ya amali huwa hawakai bure baada ya kumaliza, wanafanya kazi zile ambazo walisomea humu, na naamini kwamba hata hawa ambao wamemaliza mwaka huu insha Allah wote watakuwa wanafanya kazi zao. Na kwa sababu tunaona yale matunda ya wanafunzi ambao wamemaliza hapa, nafikiri tukiangalia mwandishi wa habari hapa Mr. Ali Guram ni miongoni mwa wanafunzi wetu ambaye tunajivunia pia, na yeye tayari ana ajira yake. Tukimwangalia DJ yetu pale ni Ahmed, yule ni mwanafunzi wa electronic, kasoma hapa hapa electronic. Msomaji Qur'ani anaitwa Faki Vuale, ni mwanafunzi pia ambaye kasoma hapa hapa Mwanakwerekwe. Kwa hiyo vipaji vyote tukiviunganisha na vipaji ambavyo tumeviona, tuna Diamond wa pili hapa. Naam. Hebu simama kidogo Diamond wa pili, simama kidogo. Tumemwona ni mhitimu wa fani gani? Electronic. Haya, pia tuna mafundi tofauti ambao tayari katika hii hadhira yetu wapo na waona ambao tayari washapata ajira, na hivi sasa hivi hii leo wamekuja kwa sababu ya hii kazi hii tu, lakini kama si kazi hii hapa usingeliwaona. Kwa hiyo tunashukuru sana, kajitahidini sana kufanya kazi zenu kwa uweledi na kuhakikisha kwamba ile azma ya serikali ya kwamba tupate ajira, tuweze kujiajiri au tuajirike, basi inatimia. Mwanakwerekwe hoye! Haya, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mkurugenzi mtendaji, karibu sana.
Kwa jina naitwa Nasra Nurdin Shaadadi, nimehitimu katika Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe, fani ya ICT. Fani hii imeweza kunisaidia sana. Na uwezo wa kujiajiri mwenyewe, na uwezo wa kujiajiri mwenyewe na sikungoja kuajiriwa. Pia imenisaidia kujua vitu vingi kwenye maintenance, kwenye theory, kila kitu.
Haya jamani, tukae tayari kwa ajili ya kupata dua ili tumwombe Mwenyezi Mungu kule tunakoelekea atupeleke salama.
Kwa hiyo na uwezo wa kujiajiri mwenyewe na sio kusubiri kuajiriwa. Pia mafunzo ya amali inatoa mafunzo mazuri kwa mwanafunzi na
Na wale wanafunzi waliohitimu leo, basi Mwenyezi Mungu tuombeni dua ili Mwenyezi Mungu awajalie ya ukweli, wawe ni mafundi bora wenye kujiajiri ama kuenda kuchukua unajaza, unaendelea na elimu ya juu.
kujua kama ana uwezo wa kujiajiri mwenyewe kwa kuweza kufanya kazi zake vizuri.
Kwa jina naitwa Imran Ali Juma, nasoma katika fani ya electronic ndani ya chuo cha Mwanakwerekwe Zanzibar.
Sisi tulianzia hapa tukaenda zetu juu, tunapanda juu zaidi ya kuelekea.
Mafunzo haya yamenifaidisha katika chuo hichi ni kwamba tunafaidika kutokana na zile mbinu ambazo tulizowekewa na wakurugenzi wetu wa mamlaka ya mafunzo ya amali, kwamba kutakuwa na mikopo, kutakuwa na fursa mbalimbali ambazo zitakazotufanya sisi tukawa tuna maendeleo yetu binafsi. Na mengineo ni kuwashajihisha wale wanafunzi ambao hawapo katika maeneo haya ama kuja kusoma katika fani hizi tulizokuwa nazo tano, katika electronic, electrical, ICT na nyinginezo. Wapo na vyuo vitano ambavyo wapo na vyuo takriban vitano mpaka sasa, ikiwemo ni Mwanakwerekwe, wapi vitongoji kwa upande wa Pemba na Daya kwa upande wa Pemba, pamoja na wapi huko, pamoja na Mkokotoni, tukimalizia na Makunduchi. Hivyo ndio vyuo ambavyo walivyokuwa navyo Mamlaka ya Mafunzo ya Amali. Lakini bado wana malengo yao ambayo wamewekea kwamba kutujengea vyuo katika maeneo yetu ya wilaya. Kila wilaya wamewekea kwamba watatujengea vyuo vya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ili wanafunzi wasiwe na tabu kwamba kwa upande wa usafiri na mengineyo. Asanteni sana.